Siku moja baada ya Wizara ya Leba kutangaza mahojiano ya kazi yaliyopangwa kufanyika katika jumba la KICC na taasisi ya Kabete, mamia ya vijana walifurika katika maeneo hayo kujaribu bahati yao.
It's very hard for you to get job opportunities in Kenya, but I'm glad the government has taken this opportunity to connect us with the girls so that we can get more opportunities and it will be more advantageous.
Niko na matumaini ya kwamba we'll end up in a good place and assist our country.
Wengi tuliozungumza nao wamesema wamekuwa wakitafuta ajira kwa muda mrefu bila mafanikio, hasa humu nchini, na sasa wanaimani kuwa huenda ndoto yao ya kuajiriwa itatimia ughaibuni.
Matarajio yangu naona ni nilikuwa naomba tu kama naweza wahi hii nafasi manze nikapata hii kazi at least nijisaidie. Mi ile kitu nilikuwa naona tu wacha serikali saidia vijana juu tuko huko nyumbani tuko wengi sana vijana hatuna job.
Kiyouth nasema serikali ijue ipange mipango penye mayouth wanaweza pata kazi.
Kufurika kwa vijana hawa kumeweka bayana changamoto ya ukosefu wa ajira kwa vijana humu nchini. Wengi wao wana vyeti tofauti katika vyuo vikuu na taasisi mbalimbali. Hata hivyo, Waziri wa Leba Alfred Mutua anasema huu ndio mwanzo wa kutatua changamoto hiyo.
Mpango umeanza. Ina kama ile tunafanya mark timing, kufikia mwaka ujao itakuwa tumefika ile, lakini mimi ndoto yangu ningepata watu 30,000 kufikia mwisho wa Disemba, kufikia 50,000 nitajua nimefanya kazi yangu na watu wameanza kwenda. Ndio nikifanya mikakati tofauti. Nataka kusafiri niende Saudi Arabia, niende Australia, niende nchi zingine, niangalie tukubaliane ndio tupate seasonal workers, watu waendelee. Tayari kuna watu kutoka wanafanyiwa mahojiano kwa kwenda Australia, kuna wengine nchi tofauti. Tufanye mpango huo ndio watu waweze kupata kazi.
Mahojiano yaliyofanyika leo yaligawanywa mara mbili. Maafisa waliokuwa KICC waliwahoji wanaotaka ajira katika sekta ya hoteli, huku waliokuwa katika taasisi ya Kabete ni wale wanaotaka ajira katika sekta ya ujenzi na ufundi. Busara Naman, K24 Weekendi.